Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wale wote waishio maisha matakatifu katika Kristo Yesu na wasalimu. Leo naongelea hii swala la vita la Gaza na Israeli. Vita ya Gaza na Israeli. Bwana, tukifata dini inayoitwa dini ya Kiislamu tutapotea. Maana dini ya Kiislamu vingi ni vya uongo. Wanapokuja wanasema kwamba Adamu alikuwa Muislamu, inamaanisha kwamba Adamu ndio aliyeleta Uislamu, sio Muhammad. Kwa hiyo Uislamu haukuletwa na Muhammad. Wanaposema Daudi alikuwa Muislamu, Suleiman alikuwa Muislamu, ina kwamba hao Waislamu ni wafuasi wa kina Daudi. Wanaposema Ibrahimu alikuwa Muislamu, ina maana kwamba muasisi wa Uislamu atakuwa Ibrahimu, sio Muhammad. Wanaposema Yesu mwana wa Mungu, Yesu Kristo aliyekufa msalabani akafufuka siku ya tatu, akatufundisha kwamba tuwe wanafunzi wake, akatufundisha kwamba tuzaliwe mara ya pili, tubatizwe maji mengi. Hayo mafundisho ni ya Kiislamu. Basi Waislamu inatakiwa wafuate ya Yesu ambao ndo alianzisha Uislamu, sio Muhammad. Kwa sababu mimi leo siwezi kuanzisha dini ya Kikristo nikajiita Mkristo afu nikasema dini yangu mimi ndo nilioianzisha au mimi ndio muasisi wa hiyo dini, wakati Yesu ndo alianzisha hiyo dini. Kwa hiyo mimi nitakapoanzisha dini ya Ukristo na kwamba nahubiri habari za Yesu, mimi ni mfuasi wake. Kwa hiyo tukija kuangalia Muhammad ni mfuasi wa nani? Muhammad ni mfuasi wa Yesu, na Muhammad hajaleta Uislamu kama wanavyodai wao kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Haya, tukija katika vita vya Gaza, tukija kusoma Samson alipigana na wakina nani? Samson alipigana na Wafilisti, wa Palestina, wa Gaza, akawashinda. Haya, tukija kuangalia Daudi alipigana na nani? Samuel alipigana na nani? Alipigana na Wafilisti wa Palestina, akawapiga na Waarabu. Tunakuja kuangalia tena Suleiman alipigana na wakina nani mpaka akawatawala? Alipigana na Waarabu akawashinda, si ndio? Huo ndio ukweli. Hawajawahi kufanya kitu chenye manufaa kwa Mwarabu hata kitu kimoja. Yote walifanya kwa manufaa ya Wayahudi ambao ndio walikuwa kabila lao. Haya, ukija kuangalia katika vita vya Gaza, ukisoma Amos 1:6 na nukuu tena, haya ndio asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Gaza, manne ya Gaza, naam, sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu walichukua hali ya kufungwa kabila nzima, wawatie katika mikono ya Edom. Lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, nao utayaangamiza majumba yake yote. Na mwamuzi katika Asholi ataangamizwa, na mabaki ya Wafilisti wataangamia. Haya maandiko ya kwamba Palestina itaangamizwa na majumba yake yote yataangamizwa na Wapalestina yataangamizwa, mbona yametimia machoni petu wote? Na dini ya kweli, dini ya haki, dini ya Mungu wa kweli, dini ya Kiislamu ikiwa inashuhudia kwamba yenyewe ndio ya kweli, mbona yametimizwa mbele yao? Na huyo Mungu wao wa kweli mbona ameshindwa kuwatetea Wapalestina? Lakini Mungu wa Biblia ametimiza alichokuwa amekiandika na ametimiza alichokiahidi. Tubadilike, tusikubali uongo. Tunayaona yanayotendeka, tunaona maandiko yanatimia. Haya, mbona hayajatimia kwamba atawalinda? Mimi siwezi kufa kwa ajili ya Mungu wala siwezi kufa kwa ajili ya Yesu. Yesu yuko kwa ajili ya kunilinda mimi na kunipa uhai. Ipo kwa ajili ya kunipa uhai. Haya, Biblia inasema sipendi nyie mshirikiane na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Ukisoma katika Agano Jipya, hiyo nimesoma hiyo. Ukisoma kwenye Agano la Kale inasema msishirikiane na mashetani, msishirikiane na majini. Majini watacheza huko, watacheza huko Arabuni. Ukisoma ile Isaya 26, ukisoma Isaya 16, ukisoma Yeremia 9, ile mstari ya mwisho kwamba majini watacheza huko Arabuni. Sasa leo imekuwaje dini ambayo Mungu wa kweli alikuwa anakataa majini, leo huyo Mungu akubali majini kwamba ni sehemu ya kumwabudu yeye? Yaani Mungu aseme majini siwataki, halafu leo tena tushirikiane na majini, halafu tuseme ni Mungu wa kweli. Haoni hapo kama kuna kamchezo shetani anacheza na watu? Yaani mtu aseme majini ni wabaya na wakatae. Hata majini Yesu alipokuja yanamjua Yesu, alikuwa anawaambia majini yale. Ukisoma ile kuanzia ile Mathayo 4, shetani mwenyewe anakuambia kama wewe ndio mwana wa Mungu jitupe chini. Shetani mwenyewe anasema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini majini na dini zingine zinasema Yesu sio mwana wa Mungu, wala hajafa wala hajazaliwa. Sasa hizi dini zitakuwa ni dini gani? Maana Ukristo ulikuwepo na ni historia ya kweli, sio ya uongo, na vilitendeka kweli. Leo tunakuja kusikiza dini za uongo na watu wamejazwa uongo. Uislamu umeingia Israeli mwaka wa 715. Ulipelekwa na Omar bin Khattab, alikuwa sahaba wa Washia kutoka Irani, na walipigana, waliwapiga waliokuwa pale mpaka wakakubali, mpaka kwenda Palestina kote huko Syria, walikuwa hamna dini ya Kiarabu wala dini ya Kiislamu leo. Lakini ukija kuangalia uongo, nakwambia watu wote walikuwa Waislamu. Kwa hiyo Muhammad sio mwasisi wa Uislamu, yeye ni muumini. Mimi ni Muislamu, Muhammad sio nabii wangu katika Uislamu, yeye aliukuta na yeye ni muumini. Leo mtu ataanzisha Ukristo, ni kipi atakuja kukitimiza katika Yesu ambacho hajakitimiza kwamba atakuja kukitimiza yeye, wakati yeye ndo alianzisha njia na akapendwa zaidi? Tuwe wa kweli. Haya, ukisoma katika VITA VYA Gaza hivi vimetimia, Amos 1 mstari wa 6, mpaka Lebanon yote itashambuliwa. Ukisoma hapo utaelewa mpaka mwisho, na zote zimeshashambuliwa, ambao sasa hiki kinachokuja kwamba Syria itapigwa, Irani itapigwa, Lebanon itapigwa, Yemen itapigwa na Saudi Arabia itapigwa. Maandiko yameandika na yote yatatimia, na yote yatatimia. Leo wanatokea watu wanakataa maandiko, wanapinga, wanaongeza uongo kichwani na watu wanakubali. Hebu tufike wakati tusome Biblia. Na ukisoma katika Zakaria 12 inasema Yerusalemu pale watapigana na Yerusalemu hawatashinda. Ukisoma Zakaria sura ya 12, ukasoma sura ya 13, ukasoma sura ya 14 utaelewa. Halafu kingine pia ukisoma ile Luka 19 kuanzia mstari wa 30 mpaka 48, Yesu anasema, "Ee Yerusalemu, Yerusalemu, angalia siku zinakuja, adui zako watakujengea boma, watakuhusuru pande zote, wasikuachie juu ya juu ya jiwe, wasikuachie jiwe juu ya jiwe." Haya maandiko ya kutimia. Israeli ule mwaka wa 70 alipopigwa na Rumi mwaka wa 700 tena, si walikuja wa nani wao wa Shia wa Irani wakajenga pale msikiti wa Al-Aqsa mwaka wa 715 ukakamilika mwaka wa 773. Huo ndio ukweli. Alafu ukisoma kwenye msafu hapo anakuambia ule msikiti umejengwa na malaika. Jamani, uongo unatembea, uongo unatembea. Tubadilike, tumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye mwokozi wa watu wote, anayetusamehe dhambi zetu. Mimi na wewe mwanadamu, nasamehewa dhambi zako na Yesu Kristo mwana wa Mungu pekee ndio aliyebeba kibali chetu. Tunaomba kwa jina la Yesu, na wewe nakushauri uombe kwa jina la Yesu, ushukuru kwa jina la Yesu,